Na baada ya kukupiga walikwambiaje?
Msije mkarudi tena huku.
Tunateseka kuhusu pori la Rwamgasa. Imekuwa ni changamoto kubwa hususan kwa watoto na wanawake. Wanawake wanadiriki kubakwa na vijana walioletwa maliasili. Atakayepita hapa usiku muda umeenda au anaenda kuchimba viazi ni shida. Tunaomba Mama Samia, hili pori tuachie tulime. Hatuna eneo la kulima la kuweza kupata chakula. Eneo la Rwamgasa ni dogo, limezungukwa na migodi mingi. Hatuna pa kukimbilia. Mama Samia, niko chini ya miguu yako. Tuangalie wana Rwamgasa. Kina mama tunateseka. Angalia wanawake, ana siku 2 amejifungua, anang'ang'anizwa abakwe na vijana wa maliasili.
Baada ya kufika pale ile saa 10 ile, baada ya kutoka pale kwanza kwenye kuniita pale, ndio walinipiga panga hapa. Baada ya kuona kwamba wamenizidi nguvu, wakanipiga panga ya utosini. Waliponipiga panga ya utosini, mmoja wapo namtambua sura kabisa, moja kwa moja alikuwa anachota ile damu, ananiambia kula kichuri. Wanachota wananiambia kula kichuri. Kwa baadaye nilikuwa peke yangu mimi ambaye sikuwa na nguvu zaidi ya kuweza kuongea, niliamua kukiri na kutia amri yao tu, na mpaka nikafikia kiwango cha kwenda kuzindukia hospitali ya zahanati ya Rwamgasa.
Leo hii sasa, kwa siku ya leo, vijana wawili wameshajeruhiwa, watoto wetu walikuwa wakitoka maeneo ya mlima wa sita wa tano kuja huku nyumbani wakiwa na kuni mabegani, wamepigwa. Ndipo sasa mwani ukaanza kazi. Watu kutoka maeneo ya mlima wa sita panda Rwamgasa. Hali unayoona hii ni unyanyasaji wa hali ya juu sana uliopo hapa. Ombi letu sasa watu wa Rwamgasa ni kwamba tunaomba sasa Mama Samia utusikilize. Watu wa Rwamgasa ni watu 54,000, lakini hatuna maeneo pa kulima hakuna. Tuongezewe eneo fulani kwa ajili ya kulima na wafugaji wa ng'ombe wapate pa kufugia ng'ombe. Jambo la mwisho, Mama Samia tukuombe sana, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mwenyekiti wetu wa kijiji, mfanye juu chini ili watu hao wapate pa kulima, kwa sababu Rwamgasa lina mambo mawili tu, uchimbaji na ukulima.
Ni kweli nimekuwa nikipokea taarifa mbalimbali za wananchi wa kijiji cha Rwamgasa pamoja na kitongoji cha CCM, hususan matukio yanayoweza kujitokeza kutoka upande wa maliasili. Nimekuwa nikipokea taarifa za wananchi ambao wamekamatwa, wamenyang'anywa baskeli, wamenyang'anywa pikipiki na wengine hata wanaokuwa wanakamatwa tu wanapita wanakamatwa wanawekwa chini ya ulinzi na wengine wanapelekwa kituo cha polisi. Nimekuwa nikifanya ufuatiliaji, nafika kituo cha polisi na kweli nakuta wapo watu wamewekwa ndani, ninafanya utaratibu, ninawatoa. Lakini pia hata baskeli ambazo zinakuwa zimekamatwa nilishawahi kufuatilia nikafika mpaka kwenye ofisi ya maliasili ambayo leo imeweza kushambuliwa. Kweli nikakuta baskeli zipo, baskeli tatu, moja ni ya mwanaume alafu mbili ni za wanawake. Nilifanikisha kufanya mazungumzo na meneja wa maliasili, akawa amenielewa, na kisha zile baskeli alitoa amri, zile baskeli ziliachiliwa. Lakini wakati naondoka bado kulikuwa na baskeli zingine. Nilipigiwa simu tena, kuna kijana mmoja amekamatwa akiwa anatoka kununua mafuta petroli, alikamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi, baskeli ikachukuliwa na mafuta yakachukuliwa.
Tucheki katika ukurasa wetu wa Instagram na Facebook kama Stori za Kitaa.